Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Tanasha Donna Oketch bado anazidi kututonya vitu mbalimbali ambavyo kwa sasa hivi bwana vinaonekana kuendelea kutoka kwenye mziki wake. Na by the way, mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba ngoma ya Tanasha Donna Oketch imeweza kufika Europe. Unajua Europe kwa sehemu gani? Ulaya huko, au sio?
Kwa wenzetu.
Ya, imeweza kufika Ulaya uzunguni huko. Unajua ni wapi? Twende na sisi mwanzo mpaka mwisho, tutaenda kukusanua kitu ambacho Tanasha Donna Oketch kaweza kututonya leo kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram. So mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba ngoma ya Tanasha pamoja na Masauti kwenye akaunti ya YouTube ya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu ilipakiwa kule, mpaka sasa hivi tunavyozungumza ina 5 days na iko namba 12 on trending kwa hapa nchini Tanzania. Hatujajua Kenya, huenda iko nambari 1.
Okay.
Nadhani iko namba 1. Na 5 days manake siku 5 ina views 809,000. Views laki nane na elfu tisa.
Elfu tisa.
Manake ni kwamba ndani ya 1 week itakuwa na 1 million, eh?
Itakuwa imeshakamilisha.
Kumbe tulikuwa sawa.
Ya, target zetu zilikuwa poa kabisa. Kwa tulipatia kwamba ndani ya wiki moja, kwa sababu kesho itakamilisha siku 6, Jumapili itakuwa ni Jumapili eh? Itakuwa kesho Jumamosi.
Manake kesho Ijumaa.
Kwa Jumamosi itaweza kamilisha milioni 1 kweli, sure.
Jumamosi eh? Au Jumamosi Jumapili hapo inakamilisha.
Ya, inaweza kukamilisha kwa sababu sasa imebakia kama watu kama 190,000 na kitu.
Elfu tisini na elfu tisini na moja.
Kwa maana yake hizi siku mbaya leo, kesho na kesho kutwa, watu 100,000 kweli, watakuwa wameshafika.
Ya, sasa kama ngoma inatembea hadi Europe ndugu yangu, kwa nini isifike?
Kwa maana yake lazima ifike.
Ya, sasa iko namba 12 on trending kama tulivyokwisha kukwambia, na ina likes 49,000 na ina dislike 866. Hawakosagi hawa watu hawa.
Haters hawakosekani.
Wenye roho mbaya hawa. So Tanasha Donna Oketch kaweza hapa kuposti majarida mbalimbali pamoja na vituo vya radio, television na nini walioweza kusapoti ngoma. Kuna wanaitwa Celebrity ambapo wamesema kwamba Tanasha Donna Oketch has done it again. Akaweka pale Masauti. Kuna huyu hapa ni Kiss 100 Kenya ambapo naye akasema kwamba brand new joint, brand new from Tanasha Donna Oketch with Masauti. Unaona? Do you like the song? Alafu akaweka pale sijui ni jealousy. Kuna Ghetto Radio pia na wenyewe ameweza kuposti Tanasha Donna Oketch na kusema kwamba new music alert Liar by official Masauti featuring Tanasha Donna Oketch on Ghetto Radio. Unaona, mwingine anasema kwamba huyu ni anaitwa Panrap anasema music video from Kenya Masauti featuring Tanasha Donna Oketch. Unaona, lakini vile vile hayo ni moja kati ya majarida ambayo Tanasha Donna Oketch kaweza kutupostia kwamba ameposti, vingine ni vituo vya redio na nini na vitu kama vile kama wapi vya Ghetto Radio. Kuna hili jarida Kiss 100 Kenya Radio ya usio Kiss 100 FM.
Yeah.
So ukiachana na hiyo hapo hivi ni kwamba Tanasha Donna Oketch akaambatanisha na ujumbe ambao unasema kwamba thank you all, asanteni sana. Wimbo wetu sasa hivi una trend kutoka East Africa to Europe, kutoka East Africa kwenda Ulaya.
Ulaya.
Ina trendi kutoka East Africa kwenda Ulaya. Sasa tatizo Tanasha Donna Oketch, haujatuambia Ulaya sehemu gani?
Gani?
Alafu mama, haujatuambia na trendi namba ngapi, au sio?
Namba ngapi? Okay.
Akasema kwamba asante sana East Africa. Anasema asante sana, asante sana Africa. Asante sana East Africa na asante sana Afrika. Alafu akaandika pale
Kifaransa.
Kifaransa chake biere meni meni sijui ni nini sapota sijui ni nini, unajua zile ya na vitu kama hivyo. Hatuwezi tukakudanganya kwamba hapa tunajua. Akasema kwamba jamani, sasa hivi ni time ya show na event mbalimbali jamani zinakaribia kufunguliwa. Mahitaji ya watu yamekuwa ni mengi sana. Tanasha show, Tanasha tunataka kwenye event fulani na nini na nini. Anasema mahitaji ya watu yamekuwa ni nyingi sana. So now it's about that time. Akasema kwamba tumechoka na hili lockdown. Unaona, tumechoka na hii lockdown.
Okay.
Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch anaomba afunguliwe.
Okay.
Unaona? Bwana, baada ya kuandika hivyo naona comment za watu hapa ni nyingi. Huyu hapa DJ Wasafi anasema kwamba wow, ni maombi na kazi. Maombi jumlisha kazi unapata mafanikio.
Kweli.
Anasema kwamba Tanasha Donna Oketch, hatuwezi tukasubiria kukuona kwenye stage ukiwa unapiga serious performance. Tanasha Donna Oketch akasema kwamba sasa hivi ni mwendo wa kuachia mambo bila kuchoka.
Tanasha bwana tuahidi, alafu anakuja
Huwa mara nyingi sana huwa anasema hivyo kwamba taachia hivi na hivi, asibidi muda kuachia, afu anakata miezi miwili aachii kitu. Kwa watu wanasubiria, mashabiki wanamisi, wanafanyeje mpaka wanachoka. Lakini labda sipo kwa sababu tena ameongea, ngoja tumsikilizie
kwa sababu amesema kwamba sasa hivi anakuja kuachia ngoma yake peke yake, na baada ya pale anakuja kuachia na moja kati ya superstar mkubwa wa East Africa, Nandy.
Itakuwa ni Nandy, eh?
Maana alisema kwamba naachia ngoma yangu kwanza peke yangu, alafu baadaye nitafanya pamoja na Nandy.
Okay.
Unaona?
Sure.
Na huyu hapa anaitwa Tanasha Donna, huyu ni shabiki yake, anasema kwamba tuna Mungu bwana, hakuna chochote bali ni maombi tu, alhamdulillah. Tanasha Donna Oketch akaja akasema kwamba ni maombi peke yake, hakuna kingine tena. Prayers only. Anasema nothing is. Hakuna chochote tena zaidi ya kufanya maombi tu.
Zaidi ya maombi.
Yeah. Hayo huo ni mashabiki wanajibizana na Tanasha. Naona comment hapa za watu ni nyingi, love love kama zote na nini na vitu kama hivyo.
Kwa mimi bana, hii ngoma kidogo aliposema kwamba imefika Ulaya, asili haja specify ni nchi gani, kwa sababu Ulaya ni nchi nyingi. Kuna nchi kama 50 na kitu kule, si nchi si 30 na kitu. Kwa hiyo angesema kwamba labda imefika wapi na trend kama kipindi kile ilivyokuwa na sawa, atuambia kwamba Qatar ni namba ngapi, Dubai, si imefika ngapi.
Kama United Arab Emirates, Dubai, Oman kule.
Lakini sasa tu akasema Oman, aweza kusema lakini sisi kwamba
Sasa kasema imefika Europe. Sio sema sio mbaya, kwa sababu Tanasha hata kipindi ngoma inatoka aliweza kusema kwamba da, kipindi ameingia pale live. Aliweza kusema kwamba da, yani bwana watu wengi kutoka Marekani kule wananiambia bwana Tanasha, ngoma yako inafanya vizuri, alafu imba hivyo hivyo kwa hiyo hiyo style usibadilike. Unajua watu wa Marekani hao wanamwambia Tanasha Donna Oketch kwamba imba kwa hiyo hiyo style usibadilike. Lakini vile vile akaweza kusema kwamba kuna watu kutoka Nigeria, Jamaica kule wanamwambia bwana Tanasha, tumesikia ngoma yako, hongera sana bwana. Kwa hiyo kutokana na kwamba Masauti kaimba na Tanasha, inawezekana ni kwamba Masauti kapata boost fulani vya kuhakikisha kwamba wimbo wake unafika mbali zaidi.
Mbali sana.
Au sio? Kama sivyo unaweza kusikia watu kutoka sijui Oman kule, watu kutoka Italy, watu kutoka Marekani, watu kutoka Nigeria, Jamaica, wanasikiliza ngoma yake. Ni kitu kizuri sana.
Kwa maana yake ni zile kwamba zile anazopigiwa simu, wanazo DM, wanafanyeje, wanampostia clip, wale wa nje ndo abidi awashare na sisi kwamba ngoma yake au ngoma ya yeye na pamoja na Masauti imefika mbali. Yaani sio Afrika tu Mashariki wala Afrika tu, hadi nje wanaisikiliza. Of course ni mfano ambao ni Kiswahili, lakini una sound good sana.
Sema Tanasha anazidi kuwa mkubwa.
Ya, kwa jina. Yaani kwa jina lake anazidi kuwa kubwa kikweli sana sana. Kila kukicha, kila kuna kuitwa leo anabadilika. Kwa sababu tuamini hata ile sawa sawa ilitembea, amekuja tena kutoa kitu kingine amekuwa tofauti kabisa na sawa iliyokuwa naimba. Kwa tegemea kile nyingine ile nini ile style ya nini?
Ya Kizomba.
Kizomba. Na yeye ile alitoa kionjo kidogo, huenda ndio ile ngoma inayofuatia baada ya hii. Kwa sababu amesema atakuwa yupo peke yake. Ile inaonekana yuko peke yake ile Kizomba. Tuone itakuwaje na yenyewe itafika wapi, unaona. Baadaye tena itakuja ya Nandy. Tunaona sasa anafanya mabadiliko ni makubwa, ni kwa sababu kama Anafanya kazi.
Anafanya kazi.
Kwa ni wasanii ambao wanajituma na wana vision na wana malengo kwamba mimi nataka nifike sehemu fulani. Nataka nifanye kazi na mimi nifanikiwe zaidi na zaidi, umeona, nitoke hapa nilipo niende sehemu nyingine.
Kweli. Sio msanii tu na kuwepo tu na yani una malengo Kanumba anasema kwamba lazima uwe na mustakabali wa maisha yako.
kabisa. Kabisa, kila mtu.
Lazima uwe na mustakabali ya kazi yako kwamba bwana mimi nataka nifanye A B C D E, mwisho wa siku nifike hapa na hapa na hapa na hapa. Bwana, ni moja kati ya kitu ambacho tumeamua tukusogezea mwanafamilia 2gether Online. Wewe bwana unaweza ukadondosha comment yako hapo chini kwamba unasemaje kwa kuhusiana na hiki kitu ambacho tumekusogezea. Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.